Network CBD katikati ya town, tuko na chairman of chairman. Anataka kutuambia historia yake. Huyu ndio mzee amekuwa na four presidents and prime minister kwa career yake ya siasa na maendeleo mashinani ya vijana. Hii ni Cartel TV inaangazia documentary yake. Karibuni.
Kwa majina naitwa James Maina, nimezaliwa mkoa wa Central Kenya, Murang'a, na nilikuja Nairobi 1972 nikiwa na miaka 12, na mimi ndio nimejilea kwa sababu my father was a freedom fighter, lakini wakati walimaliza vita hawakuweza kusaidika na ile vita walipigana, kwa hivyo walibaki maskini.
Yes. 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 Vita Mau Mau.
Yes, kwa hivyo hatukuweza kumaliza shule kwa sababu ya ile shida ilikuwa kwetu nyumbani. Lakini wakati nilikuja Nairobi niliweza kukaa huko Mkoma Street kwa muda kama miaka 3 hivi, alafu nikaanza sasa kuingia mambo ya matatu, nikaingia kwa matatu, nikaanza kufanya kazi, nikapata pesa kidogo.
Yes.
Nilikuwa nikienda nyumbani kusaidia kusalimia wazazi na wapelekea kakitu. Alafu kutoka hapo sasa nikaanza kuwa nikiongea na vijana, tunafanya kakitu kama ni ile muungano, tunafanya ma fundraising kidogo, tunanunulia huyu kakitu, mama mwingine, na ikaendelea mpaka nikachaguliwa sasa, nikawa chairman wa vijana nikiwa mdogo zaidi. Alafu kutoka hapo nikakuja nikafanya siasa sasa, nikaanza kuwa mwanasiasa nikiwa mdogo, nikaingia na wanasiasa kama akina Fred Gumo na akina Mheshimiwa Late Muhuri. Sasa ndio nikakuja Muhuri Muchiri, sasa ndio nikakuja nikachaguliwa nikawa coordinator wa Nairobi wa youth.
Muhuri Muchiri. Yes. Yes.
Sasa kutoka hapo ndio nikaanza kutengeneza maproject za youth, project kama za macar wash, tulikuwa tunaoshea magari kwa mito, tulikuwa tunafanya kama mambo ya kutengeneza matofali, vijana angalau wanapata pesa.
Yes.
Tulikuwa tunafanya kazi ya kila aina inaweza saidia youth, ndio tuweze kuinform vijana wetu wawe watu wazuri na wawe na kitu ya kujimudu, kwa sababu naye gharama ya maisha imekuwa ngumu zaidi. Na
Na kidogo chairman, hapa katikati ya jiji unajulikana kama the smartest man in Africa.
Yes.
You match everything.
Yes.
Kama ni kofia, shati, koti, viatu, kalamu, handkerchief. Hii hisia ulitoa wapi? Manake kulingana na pande ya mlima, hii inakaa ni kama tabia ya watu ya Nyanza ya huko Jaluoni. Na wewe nimesikia vile umeintroduce yourself, wewe ni mtu ya mlima.
Hiyo hisia nilitoa wakati nilikuwa mdogo, nilikuwa navaa shati moja na nikienda pale pagani kwa mto nilikuwa naivua alafu nairudisha mwili.
Yes. Yes. Yes.
Sasa watu wengi wale walikuwa wanajua na wanajua babangu, walikuwa wakinichekelea wakiona saa zingine nimevaa shati ikiwa na maji na mimi nakuja town angalau nifuruga furuga huko niangalie kama nitapata chakula.
Yes. Yes.
Unaona?
Yes.
Sasa hapo ndio nilikuwa nikiambia Mungu, nataka siku moja unipatie taji haitakuwa na watu wengine, ndio watu wajue wewe ni Mungu, na unipatie maguo ya kutosha ya kuvaa na ya kusaidia hata watu wengine.
Yes. Yes.
Na hivyo hivyo ile maombi Mungu alisikia, na ndio sababu leo hii nimekaa vile niko.
Tuseme kwa mfano uko na suti kama ngapi?
Niko na suti kama 160.
160 suits.
Yes, viatu niko na kama pea 200, kofia niko na kama 300, vitu zingine kama akina saa sasa na akina vitambaa na hizo na masoti na ABCD, hizo hauwezi hesabu.
200 pairs of shoes. Yes. 300 kofias.
Yes,
200 pair of shoes.
yes,
160 pairs of suits.
yes,
Chairman, nipatie ndio, wacha nikupatie kongole. Mimi sasa ndio mtu ya lake na niko na suti 4.
yes. No, Mungu atakujalia kwa sababu no, Mungu atakujalia kwa sababu lililo ndani yako ukiomba Mungu atakubariki, kwa sababu baraka ya Mungu kutoka kwa ile mapenzi ya mtu.
Na hiyo naona imenitosha. Yes. Yes. Yes.
Mungu hawezi bariki wewe na ile kitu hujamuomba.
Yes.
No, ndio sababu unaona mimi niliomba vile watu walikuwa wakinichekelea, nikaambia Mungu siku moja nipatie taji, niwe na taji tofauti na watu wengine, na Mungu alifanya hivyo.
Yes. Tunakushukuru sana bwana chairman. Unajua sasa leo ni Cartel TV, tuko privileged kuongea na chairman of chairman.
Yes, yes,
Tunamuitanga chairman of chairman. Huyu ndio ule kijana barubaru alikuja jiji akiwa ana network na akavuta network na amefungua miradi mingi sana za vijana.
yes,
Na leo tuko na furaha sana kupatana na yeye na akiongelea kwa hii channel yetu ya Cartel TV. Ni documentary, tuko na part 1 life ya chairman na Rais Mwai Kibaki. Tuko na part 2 Life ya chairman akiwa na Uhuru Kenyatta na Rais Ruto.
yes,
Tuko na part 3 ile itakuja, chairman akiwa na Rais Moi. Then kuna ile awamu ya mwisho chairman akiwa na Prime Minister Raila Odinga, na kwa vile yeye ameshughulika kwa hizi kubuni serikali na miradi kadha wa kadha. Chairman, labda kabla tujaenda mbali sana, hebu tuambie tu introduce kwa hii maisha yako na Rais Mwai Kibaki.
Wakati nilichaguliwa wakati wa Moi, nilikuja sasa nikaanza project dogo dogo dogo, lakini hazikuwa implemented na serikali, lakini serikali ilikuwa bado inasimamia vijana, kwa sababu nilikuwa nikizuia hii mambo ya magroup ya vijana kujiunga magroup, alafu wanaenda kufanya uhalifu, kuvuta bangi, kuibia watu, kuuana, kufanya nini kwa sababu ya shida.
Yes. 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 Yes.
Na ndio sababu nikakuja na hiyo idea ya maproject. Wakati huo nilikuwa na maproject hizi za kutengeneza matofali, kuosha magari kwa mito, lakini wakati Kibaki aliingia kwa serikali, niliandika project proposal.
Yes. Yes.
Na ile project proposal niliandika ilikuwa imebeba vitu nyingi, kwa sababu ilikuwa na mambo ya akina JKIA, ilikuwa na kitu inaitwa Rural Access Road Project, ilikuwa na kitu inaitwa Rural Low Water Electrification Project, Waste Disposal Management, Flower Nursery Tree Planting, Car Wash Depot, Matatu Route Management Sacco, Vision 2030, Taranda Irrigation, na tulikuwa na kitu inaitwa Rural Access Road Project.
Yes. Yes. Yes.
Hii unaona serikali imewekea watu about three quarter of the Kenyan now wako na kitu inaitwa Rural Electrification Project, na bado serikali inazidi na kuwawekea.
Yes. Yes. Hiyo ameandika The Last Mile.
Yes. Na hiyo nilipigana kwa sababu wakati ile stima kuwekewa, maskini angepata stima, sababu ilikuwa ukiwekewa kikingi moja ilikuwa 75,000 na unakaa hata miaka 4, 5, 10 haujawekewa kwa sababu power haikuwa na competitor.
Yes. Yes. Yes.
Lakini sasa wakati nilikuja na hiyo mradi ya Rural Electrification Project, power ikaona tumeanza kujiwekea mastima ya bure na huku kutega power kwa mito, sababu tulikuwa tunatega nguvu zetu kutoka kwa mito.
Yes. Yes. Yes.
Ndio wakakubali, wakakaa tukae chini na serikali ndio tuelewane, tushikane na power, tuanze kuwekea maskini na ile kiwango mtu anaweza pata 1,000, 2,000, 3,000, 5,000, na tuwe na stima ya haraka.
Yes.
Na saa hii kila mtu anajivunia.
Yes. Yes.
Yes.
So chairman, baada ya Rais Kibaki sasa hapo kwa Rais Mwai Kibaki ndio miradi zako mingi zilikubaliwa na serikali.
Ndio serikali ilipitisha ile proposal, na hata niko na barua ile walinijibu na wakaniambia proposal yangu imekubalika na serikali ikaimplement.
Yes. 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 Yes.
Na hapo ndio niliandika hata proposal ingine, nikaomba Youth Fund bilioni 1, that was niliandika 205 na June 206 hiyo proposal ilisomwa na Mr.
Yes. Yes.
Amos Kimunya, the former finance minister, na serikali wakapeana bilioni 1 ya kuamsha Polytechnic Complex.
Yes. Yes.
Kwa wakati hiyo Polytechnic Complex zilikuwa zimekufa over 28 years ago.
Yes.
Kwa hivyo wakati ile pesa ilipitishwa, tuliweza kuamsha Polytechnic Complex. Wale vijana walikuwa huku mitaani walikuwa pengine wameanguka 7, hawakuwa na any idea, tukawarudisha huko wasome kitu inaitwa theory na practical, ndio waweze kupata hata certificate, ndio vijana waweze kujisimamia.
Yes. Yes. Yes.
Na kutoka hapo Kibaki akasukuma mpaka ikawa sasa Polytechnic ziwe zikipewa degree kama university zingine.
Yes. Yes.
Na saa hii tunajivunia kwa sababu wakati Uhuru alikuja alizipindua jina wakaziita TVET. Na ndio, yes, na ndio saa hii zimesaidia watu wengi, vijana wengi zaidi Kenya, kwa sababu nilikuwa nataka kureform, sababu wakati ile tulikuwa na vikundi nyingi wakati wa Kibaki, wale walikuwa wametoka kwa serikali ya Moi.
Oh, TVET. Yes. Yes. Mm. Yes.
Tulikuwa na vijana kama akina Kamjesh, akina Sungusungu, akina Singororo, akina Jesla Embakasi, akina Mungiki, akina Taliban, na wote ni lazima ukiwa reform.
Mm.
Na kuwa reform haikuwa kazi rahisi. Kwa sababu ya nini? Ni lazima uonyeshe mtu vile atafanya, ndio awache ile alikuwa akifanya mbaya, ndio awe mtu mzuri.
Yes. Mm. Yes.
Na wakati huo ndio nilikuja na hizo project zote hizi unaona sasa, akina Matatu Route Management Sacco, akina Rural Access Road Project, akina Rural Access Road Project, akina Water Reticulation Project, akina Kuraro Garana, akina hii mambo ya Vision, akina 2030, akina hizi unaona Flower Nursery Tree Planting.
Yes. Yes.
Ni project nyingi na zimeweza kusaidia zaidi ya vijana milioni 6.
Yes.
Kwa hivyo najivunia kwa sababu niliweza kureform vijana wengi na wakapata kazi, na saa hii vijana wameweza kuwa na maboma zao na wameweza kujimudu kimaisha.
Asante chairman, ametupatia ile taswira kamili vile alivyoanza kuhusisha vijana kwa miradi na kwa reform na kuwatoa kwa zile shughuli za ulaghai na through project proposals.
Proposal iko pale.
Na proposal zote ziko pale, na nafikiri tumesema hii ni tuko na episodes 4 na hii ni episode ya kwanza. Atatuonyesha vile alivyoendelea, alivyoanza miradi wakiwa na Rais Mwai Kibaki na vile ali-impact kwa maisha ya vijana. Na tunamshukuru sana manake chairman is a very humble guy. Hata tukimpata pale town akishapiga shughuli zake ni chai anakunywanga tu, ana maneno na hana uadui na mtu. Na tunakushukuru chairman. Na labda kabla tuanze kuona mastakabadhi, unaweza tuelezea kwa kifupi,
Ingia tu hivi.
hii safari kumekuwa na challenges gani?
Challenges zimekuwa nyingi kwa sababu unajua wakati mnatafuta maendeleo kuna wengine huwa wanafunga maendeleo, sababu wengine wanataka kutumia vijana na katika ile kutumia vijana hawataki maendeleo, wanataka kuvunja zile maproject kwa sababu hawataki ionekane wewe ndio umefanya hiyo kitu, na pengine wanaangalia huyu mtu ameelimika mpaka wapi ndio aweze kufanya haya mambo.
Yes. Yes. Yes.
Na katika ile sasa ni lazima kuwe kuna vita ya hapa na pale, lakini kwa sababu ya Mungu unapigana mpaka unafaulu.
Yes. Yes. Kando na hiyo chairman, tuko na amebeba documents. Hizi ni documents hatari sana. Wacha nikabidhi chairman aanze kutupatia moja kwa moja zile tutaona kwa leo, hatutaona zote, lakini wacha tuone chairman iko na stakabadhi gani leo ile ya kuonyesha point yake vile ametoka mbali na hii safari.
Yes, yes.
Yes.
Ukiangalia kama hii ndio proposal ambayo inabeba miradi yote inafanywa na Youth Kenya.
Yes. Yes.
Hii ilikuwa ya mwaka wa 2,
Hii ni proposed youth program addressed to His Excellency the President Honorable Mwai Kibaki, CGH MP State House Nairobi.
yes, yeah,
Hii dated 5th October 2006.
2006, na serikali walikubali proposal yangu na ndio wakaweza kujibu.
Yes. Na,
Onyesha muda.
hii ni response ya rais, the government of the day, wakirespond kwa ile barua yake aliandika October on 6 206, wamerespond November 23 206.
Yes, yes,
Embakasi Youth Development Project, na wamekubali. Wamesema Ministry ya State for Youth Affairs for further guidance. Na permanent secretary hapa amesign ya Japan.
Japan, yes.
Japan. Kwa hivyo inamaanisha this was one of the first pilot projects zile zilikuwa zimekubalika.
Na hii proposal,
Yes.
agenda yake ilikuwa inaandikwa "You can lead for us", isiwe ni mimi naenda nikiongeza.
Project agenda ya hii ilikuwa ni reference proposed youth programs. Your Excellency, we the youth and the young people of Nairobi would like to express our total support to your leadership and the concerted efforts you are making to improve the welfare of Kenyans through your visionary leadership.
Yes, nilikuja upande huu utaona.
We as the This is the letter, reference proposed youth program to Your Excellency, His Excellency the President Honorable Mwai Kibaki, CGH MP, State of Nairobi, dated 5th October 2006. In part tulikuwa tunaendelea. We as the youth would particularly wish to express our total appreciation to the good initiatives your government is taking to address the problems the youth and young people are facing. In this regard, we commend you highly for establishing a ministry to take care of the youth affairs and also the Youth Development Fund. According to the 1999 Population and Housing Census, Volume 7, the year 206, youth population age 15 to 34 years is projected to total 12,730,945 nationally. This constitutes about 40% of the country's population. If the potential of the youth is harnessed effectively, the country would realize faster economic growth. It would also not only help to stem rural-urban migration, but also significantly reduce antisocial behaviors by the youth. In an effort to find ways and means of involving the youth in gainful economic activities and thus eliminate their idleness and antisocial behaviors, we propose to start a pilot project at Embakasi constituency in Nairobi that will entail the following activities. 1. Establishment of tree nurseries for the purpose of growing and selling the seedlings at Ruai sewage site with the help of donor, for example, Israel. 2. Establishment of fodder growing farm at Ruai sewage site, that is for Napier grass, lucerne, For sale to small-scale farmers in Ruai and surrounding areas of Kajiado, Kiambu, Machakos districts, and KMC holding ground at Athi River. 3, building of a youth multipurpose sports complex at Komarock. We are also requesting Your Excellency to consider and assist the youth be considered in job recruitment, and in this regard, we particularly petition your government to consider the following for Embakasi youth. 50% of all intakes to APTC and GSU training schools be allocated to Embakasi youth where these institutes are situated. 50% of all manual labor for the expansion works for the JKIA Phase 2 project be sourced from Embakasi youth. 50% of employment recruitment for industries based in Embakasi be sourced from Embakasi youth through the local labor office. Within Nairobi, we are requesting the following. Wider pavement be utilized by the youth as walking spaces measuring 3 feet by 3 feet for each youth for the purpose of selling their merchandise between the hours 5 p.m. to 8 p.m. each day. 2, certain car parks, e.g. Sunkeng car park between Jogoo House and Electricity House, car park behind the local, etc., be converted into parking areas for the youth between hours 5 p.m. to 8 p.m.
Walking areas.
Walking areas. During the weekend, certain Nairobi streets be closed to vehicular traffic and be converted into walking markets for the youth until the proposed Muthurwa Hawkers Market is completed. So, kulingana na projection ya population ya youth at that time,
Hii Gen 2 receiving yake iko chini. Gen 3 receiving yake iko juu, so koma nini.
for the purpose of the proposed youth programs and projects, the age cap ilikuwa 15 to 19 years.
Abwati ale kikinemu keaddressen issue noto.
This is in Nairobi. Those days tulikuwa na provinces before counties.
Ni same tu, prices ni same.
This is in the year 2001.
Prices ni same. So kuna 1300 per month, hiyo ni 50 GB.
According to the Poverty Reduction Strategy paper, 2001-2004, the youth age between 15 to 19 years men in Nairobi were 123,683.
Kuna 2450 sahi. Ya 2450 monthly, asi najaribu kuambia basic unit yake ni 1300, hiyo ndio the cheapest unaweza lipa.
Women 158,649. Age between 20 to 24, men were 205,683, women 226,719.
Alafu kuna 20 2450, kuna ya 4000. 4000 sasa ni unlimited.
25 years to 29 years, 197,678.
Hiyo ndio watu ikere biik, naona hawa watu wenye wanachukuanga kwenda kufanya nini, naona hawa watu wanaendanga kupatiana kwa maploti.
That's our men. Women, 198,787. 30 to 34 years before the age cap of youth, which is 35 years, were 150,711 men, women 115,334.
Mpaka kuna mwenye amechukua huku nini, sahii ana nini, yani kokonam koyai importation, kowiring madistributeni kou kawaida,
In total, the youth at that time were 677,755 men, 699,809, those were women, totaling 1,377,564.
so hiyo ni ya 4000. Sasa hiyo ni unlimited kabisa. Unalipa tu 4K na ako sawa tu forever for nini, for a whole month bila any limit.
That was Nairobi.
So hata GB 100 haina limit.
In Central Province, we had a total of 101.6 million 227,712 in total. And in Coast Province, we had 1,157,756.
Let's say 40K, 40 iko sawa.
In Eastern, we had 896.
40K iko sawa.
This is just a summary.
Unamuonyesha ndio anaona.
This is just a summary because this is the data from the government. This is the data that the government used to allocate funds to the project.
Bundles ananunua alafu ananunua 2 weeks inapunguza, anaweka hiyo ya 1500.
So we have to be very clear about the data and the numbers. So in Eastern Province at that time, we had a total of 101,849,347, with men 896,312, women 953,035.
So physical kama 100,
In Northeastern Province at that time, we had 240,125 men in the youth bracket, and then we had 299,968 women at the youth bracket, totaling 540 and 93
na tutakuwa Safaricom watakuwa wanatuomba, wanatuambia wewe kujeni mnunue bundles.
at that time. Nyanza, we had a total of 1,704,380, with men at 785,412, women 918,968.
But do you know iliisha?
Rift Valley, the populous province, we had a total of 3,151,743, with men being at 1,529,498, Women 1,622,245.
Mwenye alikuwa amenunua alinunua, so kuna sisi wenye hatujanunua ni wale they always want to complain on any other thing. So and then kuna wale wanaendanga na Mwezi wa tano si mwezi wa tisa
And then we close with Western Province.
unapatanga biashara
We had a total of 1,322,350, with men being at 647,541 and women being at 674,809.
kura tu watu na makulo na shwari internet.
Those were the statistics that led to the allocation of funds
Sisi tukipatanga net ya mtu unasema acha nisiweke net internet hii mwezi nimepata ya mtu.
The project now.
and now the project. Now, you can guide us through the projects, Chairman.
It was first 4 to 5 big municipalities be identified as a pilot area for creation and operationalization for youth projects.
Unasema natumia duka.
Yes,
That we started with Muthurwa Hawkers Market.
yes,
The second one was the Karatina Market.
yes,
The third one is that is building Kisumu,
Hiyo ndio shida ya Starlink
yes,
but it is not yet been finished.
Starlink ni cheap one time, eh?
We are targeting 5 to 6 big municipalities.
Almost kila mtu amejua.
yes,
Yes. From there now, we come to the other projects.
yes, yes.
Yes. This is the one we call Galana Kulalu.
So, Galana Kulalu.
Yes, you can let it now, how it is.
Okay, unajua ni setting.
Galana Kulalu was a farming project,
Kuna mingi toni
Yes.
established group farms to grow food or cash crop from forest departments, county council, and individual leased lands.
kojengo kona ile cooperative unajua pia
Individual.
Leased
Yes.
wanaanuanga stima yao
lands.
Yes.
That is the birth of Galana Kulalu.
Yes.
Then we had water disposal management, flower and tree nurseries, car wash depots.
alafu iko na UPS yake kadogo, so stima ikipotea inaweza kulast around 8 minutes,
Those were actualized there.
Yes.
Then we came to rural electrification projects,
8 to 10 minutes. So unaona
Ndio stima mnawekewa saa hii,
rural water reticulation projects.
maji kila mtu saa hii ako naye.
Then we had rural access roads projects.
Saa hii mabarabara zinatengenezwa, vijana wamepata makazi huko.
Then we had matatu route management,
Hii saa hii vijana tulireform wale walikuwa huko wakiitisha pesa kwa barabara wakaingia kwa matatu.
Kamjesh.
Yes, come yes.
Now this is the birth of the matatu circles.
Yes.
Then we had community policing project.
ile rafiki yako
Yes, a government within a government, na ikawa na security ika improve kwa sababu
Yes,
anakaa na inani
by that time security was worse than day and night because vijana hawakuwa na
yes,
naongea nimekaa naye.
kazi.
yes.
Yeah.
So, Bwana Chairman, you have done a commendable job. And these were just some of the summary. These were just some of the introductory part of
Unajua by the way, hata
Mm-hmm.
our interview.
moto
Yes.
And in conclusion, if these measures are taken and implemented, the youth will be organized from the grassroots up to the national level.
Starlink hata ikuangi shida Starlink ikuanga laptop na laptop yake nikiweka yake sio hiyo space nilimalizia pay yetu, so saa hiyo
Since the youth constitute a formidable voting bloc, success of the programs will not only augur well for the government's efforts on job creation, but also help to capture, win their votes in the next general elections.
upate space
So chairman, ulikuwa na maono ya Gen Z zamani sana.
Sana nikiwa mdogo.
Na hawa Gen Z wanafaa kutembelee.
Yeah.
Because vile naangalia ni kama sasa wewe ulikuwa brainchild ya Gen Zs.
Mimi hata nilikuwa nikujanga nayo classes na
Hata saa hii nawafanyia kwa sababu nimefanya.
Gen Zs,
nikaona hiyo ina
Yes.
you have a friend in Chairman Maina here.
Yes.
Na this was just the introductory part. Tunakuja na part 1 fully.
Yes.
Na chairman, labda kama ni wind up the show because hii ilikuwa ni shughuli yako ya chairman, ndio huyu ndio president wa youth projects Kenya mzima na Afrika.
vitu vya maisha
Yes.
Na labda utasema you are parting short na useme
biashara saa hii iko chini, but unajua we have business imetufunza ku accept the loss and the highs.
what should viewers expect kwa those four documentaries that we will be airing through Cartel TV?
No, what we are expecting is more than what we have done today, because I have done a lot.
Yes. Yes.
Yani what happened is actually ni trend number nne.
I have done a lot because I have two blessed mission.
Yes.
One
Most people are now
Yes.
is to create youth jobs, and the
yani nayo ile
Yes.
other one, I'm a prophet in probation
yenye you don't spend because you don't know what
Yes.
and I work.
next minute will hold.
Yes.
And I have prophesied many things
So mtu ana save
Yes.
which have been happened.
just way
Yes.
I am the one who prophesied about two government in one
you are not assured of any future kwamba
Yes.
by the time of Mwai Kibaki, and I wrote the letter to the president.
Yes.
Hiyo tutakuja kuonyesha nyumaye. And na nikaambia president tutakuwa na vita na Wakikuyu watapigwa kwa sababu wamekosa kusikiza Mungu,
I might spend and then things go well. Upate uko na simu ya 100K na hauna kitu
Yes.
na ndio sababu waweza kumrudia Mungu ni lazima wangepewa adhabu, na
ya kukula.
Yes.
ndio sababu uliona 207 208 ile vita ilikuwa imetokea.
Hauna kitu ya kukula, but unaona ungekuwa assured kwamba utakuwa kazi next month ama next year, ungebuy hiyo simu ya 100K
Nilikuwa nimeandikia Kibaki na nikamwambia tutakuwa na serikali mbili na itaitwa Government of National Unity, Government of the people, by the people, for the people, na itatoka
Yes.
na by next year itakuwa 100
memorandum of misunderstanding ile ilikuwa yaona prime minister, na
Yes.
kuendelea na
nikamwambia kukatakuwa na vita na baada ya vita dialogue ndio itawashikanisha.
Yes.
Kwa hivyo Mungu alifanya lolote na tukawa na vita, dialogue ikawashikanisha, tukawa na serikali
na watu wengi wana work na NGO.
Yes.
ya nusu mkate, ndio ilikuwa inaitwa Government of Government of National Unity.
Yes.
That was one of my prophecy. Na kuna zingine nyingi, kwa sababu Moi nilimtabiria, Kibaki, Uhuru nilimtabiria, Raila nilimtabiria.
Wanalia watu wa serikali, wanalia kila mahali.
Hata mambo hii unaona juzi akisema mambo ya kujaribu kuvuka River Jordan, akakuta mambo
Zake zingine haziishi.
Canaan.
yes, nilikuwa nimemwandikia 207 na nikamuuliza on the magazine ilikuwa inaitwa The Metropolitan, which way Raila isolated or closing River Jordan?
Yes. Yes.
That was 207.
Yes.
And 2019 Raila told the people he tried to close the River Jordan with his people, but he never managed.
Na sasa na unajua unaamini, unajiambia long as niko na chakula leo
Yes.
Alikuta mamba.
Mama.
na mali ya kulala.
Yes. Thank you.
So tumekuwa privilege kuwa na chairman of charmen.
Sawa, umetoa hiyo namba ingine
Yes.
This was just the introductory part.
umetuma
Alafu sasa utachukua iko kijana yake moja.
Introductory part na tuko privilege kuwa hapa CBD katikati na tuko kwa hii duka yetu pia Cartel TV, tunajua tunaangazia potential ya vijana,
Isiku
Yes.
na kwa hii duka yetu pia tuko na ma laptop, tuko na laptop hatari hatari sana, na tuko na vitu za software, tuko na maprinters hapa.
Yeah.
Na hapo unatembea tu unakuja hapa opposite Stanley, unapanda juu hapa second floor,
Utamsomea kuna hii
unapanda na labda kabla nini, because tulikuwa tuko hapa kwa hii savi ya Cartel TV inaangazia biashara ya vijana, na tunataka vijana wajikimu, na wale wako na wanaanza mabiashara zao za software, mnapitia hapa kidogo, mnachukua vitu, bei tutawaelezea baadaye.
hebu ondoa hiyo.
Leo ilikuwa tu ni ile introductions. We'll come back here and do a total advertisement role ya this place. Wako na latest machines. So hapa ni tulikuwa katikati ya town, katikati ya mji.
Kenyatta Avenue. Superior Center.
New Superior Center, second floor Superior Center, shop H21.
Superior Center. H21. 21.
Sasa hapa mnapita for the latest nini, pia mnainua vijana, msikue tu ati mnataka tu kutumia vijana kupiga mawe. So hii ni Cartel TV Mashinani. Watch, like and subscribe to our channel. Tuko YouTube, tuko TikTok, tuko Facebook page, tuko Instagram. For all your latest updates. Thank you.